Men are just dogs, trash. Men are just everything else apart from good.
Mm.
Yeah. Mbona on this specific day, on our wedding day, mbona amekuja?
Kwani kuna makosa?
Eh, kuna makosa.
Mimi ndio nimemuita hapa, sio wewe.
Ah, mbona hukuniambia na kam?
Ona msichana, peana simu sasa. Unataka
Unataka kunichapa? Oh, so huyo apparently ndio guest singefaa kujua na kam, si ndio?
Msichana uza nyamaza.
Ninyamaze nini?
Ai, hapana. Hapana, hapana. Hapana, msijaribu kupigana. Msijaribu kupigana.
Si ulituona tukitoa kafara?
Na
Ni wewe tulitoa kafara.
Wewe ndio
We, utuambie ni nini imehappen hapa na mbona hii kaburi iko open?
Mareko.
Kaburi iko wazi kwa sababu mimi asubuhi nimeamka nikapata hakuna chochote kenye kinaendelea hapa, but nilisikia kelele usiku. Kukuja kuangalia napata ile mchanga tulikuwa tumeweka huku juu, maua zote hakuna.
Yake mbaya iko na roho chafu huyu mama hata
Watu wanasema ati mimi ndio watu sacrifice. Na sijui hata maneno ya sacrifice, sielewi sacrifice inatolewaje, lakini kila mtu akikaa ananifanyia tu hivi, ati huyu ni mchawi, huyu ni mchawi.
sema ukweli.
Mimi nimekuwa mchawi kivipi?
Bonvi mjukuu wangu,
Sijui naam mzee.
shamba hili wazazi wake Sara hawakuweza kupokea hata shilingi moja,
Naam. Oh, aliwaragai.
aliwalaghai.
Kulaza.
Hizi sanduku hazikulazwa, yani watoto waliwekwa kama zimesimamishwa. Unajua desturi yetu ni kwamba sanduku zinalazwa, lakini hao walikuwa wamesimamishwa hivi. Ni kama vile ambavyo unaweza kuwa ukipanda miti hapa.
Naam.
Sasa hiyo ndio kitu ilinishangaza kabisa, manake sielewi. Na ukiwauliza wako na kiburi, hawataki kusikia.
Wakati huu Jezebel bado ako katika gangaganga zake,
Naam. Ako katika ganga ganga zake.
aliyechukua jeneza na kufukua vile
Eh, naam. Mzee mfumanie.
ni yule Jezebel.
Eh.
Yeye ndiye aliyefanya haya.
Yeye ndiye aliyefanya haya. Mambo vipi, mambo vipi watu wangu, mambo vipi? It's your boy again, BonVi. Welcome back again into my YouTube channel with my good fans. My good fans. Nawapenda sana kama BonVi, kama wewe ni siku ya kwanza kufika hapa, feel at home manze. Hapa kwa BonVi akunanga stress. Tunasema shukrani tukianza na tukimalizia. Yani niko hapa na anti yake Sara na niko na kina Sara hapa. Na leo tumefika hapa all of a sudden anti yake Sara kaniita nikuja kushuhudia manze, huku nyumbani kumekuwa na vituko sa si mtu mkubwa ndo anafaa kupewa heshima manze. Unajua heshima inakuanga ni kitu ya kudumu. Anti, nielezee ni nini umeniita, niambia BonVi, mimi nashtuka, niambie ni nini inaendelea.
Mi BonVi niko na mshangao na nimeshtuka kabisa.
Yeah.
Maanake hapa kwangu niliamka asubuhi nikapata, yani nimechanganyikiwa.
Yeah.
Ukiangalia hapa hivi kando yangu, hii kaburi imefunguliwa.
Yeah.
Iko wazi kabisa, nimekuja nikaangalia nikapata
Kaburi imefunguliwa.
Kaburi imefunguliwa tu ukiangalia.
Yeah.
Mimi nimekuja tu hivi nikapata iko wazi, sielewi kunaendaje.
Sara, kwani shida ni gani?
Yeye atuambie shida ni gani?
Eh?
Yeye ndiye anafaa kutuambia shida ni gani? Si huku ni kwako.
Nani anaishi kwa hii nyumba si ni yeye?
Si huku ni kwako.
So ndo anafaa tuelezee.
Tuambie shida ni gani?
Sikatai, huku ni kwangu, lakini huku nimekuwa nikisikia kelele usiku na sielewi kunaendaje.
Mm. Mm.
Lakini all of a sudden nimekuja nikapata hakuna maua, hakuna vitu zenye zilikuwa juu.
Mm.
Yaani kaburi iko tu hivyo wazi tu, sielewi kunaendaje.
Tuambie zimeenda wapi?
Mm.
Tuambie zimeenda wapi? Hizo kelele na hii nini hizo maua tuambie zimeenda wapi?
Mimi wacha ni hii kelele ni ya mashetani hii, kwa sababu hapana, siwezi nikaelewa kabisa.
Si huku ni kwako.
Mm.
Huku ni kwangu, lakini mambo inaendelea huku mimi sielewi ni nini.
Si ndio? Tuambie mbona
Sasa kama
Watoto hawako.
imefunguka?
uelewi, sisi ndo unataka tuelewe.
Si tutaelewa aje?
Sisi hatuishi hapa, tuelewa aje?
Nyinyi ndio mlitoa kafara. Sasa mimi nitaelewaje yenye inaendelea?
We, stori za kafara hebu weka mbali. Si ulituona tukitoa kafara?
Na anti,
Ni wewe tulitoa kafara.
Wewe ndio
We, utuambie ni nini imehappen hapa na mbona hii kaburi iko open?
Mareko.
Kaburi iko wazi kwa sababu mimi asubuhi nimeamka nikapata hakuna chochote kenye kinaendelea hapa, but nilisikia kelele usiku. Kukuja kuangalia napata ile mchanga tulikuwa tumeweka huku juu, maua zote hakuna.
So hizo ndizo
Watoto
Zilienda wapi?
vitu unaona utuitie hapa, si ndio?
hakuna. Hmm?
Hiyo ndio ujinga
So
Oh, hizi ni zile
umetutoa
umetuita ndio
kwa
Wale
pali tumekuwa
tufanye.
watoto walikuwa wamezikwa hapa wale
tukikuje hapa.
Unaona kama
wawili.
Eh.
hatukuwa na kitu ya kufanya.
Hmm? Sasa kitu iko mimi na hisi ile tangu ile siku yenye tulitamza kwako hapa hivi mambo imeanza kufichuka.
Yeah. Yeah.
Hmm?
Mama anakuletea tena.
Manake zile kelele zilikuwa huko zenye hazieleweki ndio zimeanza kusikia ni zinaendelea huku.
Mm.
All of a sudden watoto hawako.
Mm.
I think mzee Koko anafanya mambo ikuwe wazi hapa.
Mm.
Manake mambo ilikuwa inajificha hapa hivi hata sielewi, mimi
Sasa wewe
Basi ungeita
nimechanganyikiwa.
umetutoa huko pali tuweko akuje.
huyo mzee Koko Notas.
Sisi
Guy.
Ungeita huyo Koko, sio sisi.
umetuita tufanye nini?
Nimewaita ndio mkuje mniambie watoto wameenda wapi, manake nyinyi ndio mliwazika hapa.
Si wewe watoto ndio walikuwa hapa na wewe? Si huku ni kwako?
Si umetuona ukiishi hapa?
Huku ni kwangu, lakini maisha yanaendelea hapa hivi.
Wewe ndio umekuwa ukiishi hapa.
Wewe ndio si wewe ndio umekuwa ukiishi hapa.
Nimekuwa nikiishi hapa, lakini ile mambo yenye mlifanya ndio mtajirike, mlitoa kafara hapa hivi.
Umetutoa huko pali
Sasa nataka
Guy.
tumetoka.
mniambie watoto wameenda wapi?
Na mbona hizi
So uita huyo mzee koko wako.
Ungeita mzee Koko, sio sisi.
Hapana.
Sumuite, si ndiye anafanya mambo iko wazi.
Sasa unaona venye wanakosa heshima hapa hivi.
Msiko hivyo. Naona ile
Atakwambia tu pole pole, mwenye ungeita ni mzee Koko, sio sisi.
Akuja sasa sisi tuna
Sasa sisi tumekuja hapa kufanya nini?
Nimekuja ndio mnieleze watoto walienda wapi, manake nyinyi ndio watu kwa wao.
Na kama hatuna hiyo majibu ya kukueleza, si uite huyo mzee Koko.
Sisi umetuona na watoto.
Wewe ndio umekuwa ukiishi hapa,
unajua
Sasa Boni nisaidie hapa kwa sababu sijui nitafanya nini.
so sisi tutakuambia.
Watoto sijui wameenda wapi, makaburi hata haziko, yani hawako kabisa. Nimetafutilia kwa jirani hakuna.
Wewe tueleze vizuri.
Ona shimo iko wazi tu, hakuna chochote hapa ndani. Hakuna kabisa. Angali hakuna.
Guy,
Kwa jirani kwani huko ndio unawapelekanga?
unaona na
Juu unaenda kuuliza huko.
Ehe, mbona unaenda kuangalia kwa jirani?
Unajua venye ile siku kulifanyika, sitaki tena kukuja kufanyika. Mzee Koko akuja hapa anza kufanya vitu na mna
Angeita huyo mzee Koko akuje amweleze pali hao watoto wameenda.
Eh, sio sisi.
Si umesema wewe ndiye anafanya vitu zikuwe wazi.
Sasa sisi tunafufua watoto tupeleke wapi?
Ita huyo mzee Koko akuje akufunulie wazi
na bado
Lakini kitu iko BonVi, kitu mimi naona afadhali tuite mzee Koko akuja tuelezee nini inaendelea
pali hao watoto wameenda.
Sasa ungemuita from
hapa. Maanake hata sielewi kabisa. Tangu ile siku yenye mzee Koko alikuja ndio nimekuja kuona at least mambo imeanza kubadilika hapa. Vitu nyingi zilikuwa zinafichika sana.
Sasa umetuita tufanye nini? Umetuita tufanye nini?
Kuna miti nilikuwa napata imepanda pandwa hapa, vitu zimefunganishwa, vichwa za watu, vichwa za wanyama, lakini sasa hakuna zote. Hata watoto wamedisappear.
Hakuna what?
Sielewi wameenda wapi.
Na Sara ni nini kwani shida? Si
Unajua angeita mzee Koko kwanza.
na madha ameenda wapi leo?
Sasa sisi mbona hatuite sahi?
Sijamuona. Eh?
Madha yako na shughuli fulani hapo.
Eh?
Madha yako kazi.
We, sasa ni nini anti? Ni nini kinaendelea huko nyumbani?
Mimi sielewi nini inaendelea.
Yeye atueleze vizuri, yeye ndiye atuambie vizuri.
Unajua giza na mwangaza hazijaipatana.
Hmm?
Sasa mimi kitu nataka ni mwangaza kwenye hii familia.
Eh?
Na kutoka ile siku yenye mwangaza imeanza kupatikana kwa hii familia, ndio nakuja kuona at least mambo itakuwa
Eh?
Mwangaza inatoka kwa huyo mzee Koko.
sawa. Lakini pande ya giza na mwangaza haziwezi patana.
Ya kujidanganya mama.
Au kwa pande ya giza,
Eh?
Endelea kujidanganya.
mimi niko pande ya mwangaza.
Ya?
Lakini mimi nina imani kwamba ati zile zenye zimetolewa hapa hivi, yenye wamefukua hapa hivi, watazileta.
Mm.
Sisi tunafukua tupeleke
Eh,
Hey.
wapi sasa surely?
wacha tu labda mzee.
Watazileta ama ni wewe utazileta? I'm very sure wewe ndio umezitoa.
Utazileta, nyinyi ndio mtazileta.
Wewe ndio umezitoa.
Nyinyi ndio mlitoa.
Tunatoa tupeleke wapi?
Sisi umetuona hapa. Umetuona hapa.
Nyinyi ndio mlitoa kwenye mmepeleka wa mashetani wako.
Tunatoa tupeleke wapi?
Mm.
Sasa sisi umetuona hapa siku gani?
Wewe, tunatoa tupeleke wapi? Tusaidie na nini sisi?
Si uko kwenye mnapeleka wale watu wengine.
Guy, sasa na mbona hivi?
We, uongee kitu unajua na kitu unajua vizuri.
Mbona mna Mm?
Mbona nini? Mbona nini? Sisi kuna umetutoa huko pali tulikuwa na shughuli zetu kuja kutuambia ujinga kai hapa surely.
Si ujinga, sababu nataka watoto wangu warudishwe hapa kwenye
Surely. Watoto wako wa gani
Sasa
hii kaburi.
hata wakirudi
wakirudishwa kwa kaburi utawakula.
Wale wajukuu wangu.
Haya, utawakula kama
wakirudi alafu
BonVi, wacha nikueleze, mimi kwa familia yangu nimebaki na
wamekufa.
wakirudi alafu
watoto wawili.
Mm.
Ule mjukuu mmoja na Sara peke yake.
Ya.
Na sasa wale watoto wenye wamezikwa hapa hivi, hivyo tu wameenda. Sielewi
Sasa utawakula
wakirudi
wameenda wapi.
kama wamekufa.
alafu wakirudi alafu na ni wafu.
Na mbona wameamua kuchukua na mbona wameamua mbona na kaburi imefunguka hivi tu.
Kama
Mimi nimepata imefunguka tu, sasa sielewi kumeendaje. Sijaona mtu akifungua, sijaona mtu akitoa watoto.
Kuliendaje? We tuelezee. Hizo kelele zenye unasikianga si kelele zenye mnapiganga huku nyinyi.
Mimi sielewi mashetani gani hizo. Tunapiga kelele tukiwa na nani, na kelele zinapigwa usiku kama watu wamelala.
Eh, sasa unataka kusema anti ndo mbaya.
Yes,
Sara
oh, yeye ndo anafaa
Sasa mimi ni mbaya na
kwani
tueleze nini imehappen.
nini? Mimi ni mbaya na nini?
ime happen kwetu ama kwake?
eh?
Hii nonsense yote si ime happen kwake.
Hapa ni kwetu, lakini mashetani ndio wanafanya kazi.
We, yeah, tuelezee, utuelezee,
Nyinyi ndio mlileta hizi mambo zote hapa.
Ulituona tumefika kwako. Si tumekuwa
utuelezee.
Na si nyinyi ndio mlikuja
kwako.
Wewe si ndio umetutoa mali tumetoka?
mkawazika hapa na zile nguo nyeusi hapa.
Sawa, leo sasa mimi ndio hii tumetuona hapa.
Hapana, unajua ni ameniita na akawaita mkuja
Wewe achanga kuropokwa
We.
kushuhudia.
At least muwashuhudie waone hapa hivi hakuna watoto.
mahali.
Eh?
Sawa, tumeona alafu.
Alafu sasa
Mtuambie nini
Tumeona then.
hawayuko.
mmefanya hapa hivi?
Haiko. Tiki nini tumefanya?
Sisi
Nini mmefanya na
Ulituona
na nani? Sisi na
watoto?
tukitoa ama pia eh?
nani? Sisi na nani?
Nyinyi wawili.
Si wewe ndio umetutoa pali umetutoa ndio utulete hapa.
Sababu mashetani zenyu ndio zinafanya hivi.
We, uonge kitu unajua.
Naomba tu Mungu azushe mzee Koko at least akuja tuambie ni nini inaendelea hapa, manake mimi nimeshindwa manze, mpaka unasema tu watoto walizikwa kama wamesimama nini.
Uonge kitu unajua.
Unaona venye unacheka Sara, ni nini shida yako kwani? Hmm? Ni nini?
Hii ni kiburi yako nayo, yaani sielewi kabisa.
Hmm? Eh?
Mimi nataka watoto warudishwe hivyo venye walitolewa, warudishwe tu hapa.
Hmm.
Nataka uniitie mzee Koko anisaidie kurudisha watoto hapa.
Eh?
Ujinga hiyo wallahi.
Eh, sasa eh?
Hata
Nataka uniitie mzee Koko anisaidie kurudisha watoto hapa.
Sawa.
Sielewi kunaendeleaje.
wewe utueleze kinagaubaga nini imehappen hapa.
Sijui nini imeendelea.
Wewe tueleze,
So Kenya hujui
Sijui.
si nilikuwa
Nataka watoto.
pia sisi hatujui.
hata sisi hatujui, si tunafaa kujuaje?
Nataka watoto.
Tukuzalie tena ama?
Eh?
Mkitaka kuzaa mlete, mtazaa. Mnipatie watoto wengine.
Hmm?
Manake mlizika mkijua watakaa hapa, si kuwafukua mwapeleke na huko. Sasa sijui kama wameenda kupeleka hizo yani sielewi kabisa.
Hata wewe ni kama umechanganyikiwa.
Nimechanganyikiwa. Nimechanganyikiwa manake sielewi, sielewi.
Hauwezi elewa.
Na huwezi elewa.
Kumbe hata unajua umechanganyikiwa.
Guy.
Nimechanganyikiwa
Na huwezi
Cause ni
juu sielewi,
elewa.
kama unaropokwa tu vitu
sijaiona hivi.
Hmm?
zenye unasema hazi make sense.
Siropokwi ni kitu iko. Hapa hakuna kitu.
They aren't making sense.
Guy, na mbona yenyewe
Fanya hata tulikuwa na shughuli mingi, yani umetutoa.
Mimi nimechanganyikiwa kabisa.
hmm?
Hey, surely.
Nimechanganyikiwa.
Tuko na vitu mingi za kufanya.
Surely,
Si kukuja.
Na mbona
Vitu za kufanya ni kufukua nini sanduku hapa?
surely.
Haya sawa, si basi rudishe hiyo vumbi haya.
Sasa turudishe alafu Tutafunika bila masanduku hapa hivi ndani. Mbona mchukue mifupa ya watoto mpeleke na huko?
So unataka kukula Zitakusaidia
Na nini hata zikirudi?
Eh.
How will it?
Zikirudi hapa nikae nikijua watoto wangu walizikwa hapa.
Oh, na walisimenti kaburi.
Ndio huyu mzee Koko amekuja. Sasa mimi nataka mzee Koko anisaidie kurudisha masanduku hapa hivi.
Guy. Eh?
Maanake mzee Koko ndo anaweza nisaidia.
Naam mzee.
Mjukuu wangu BonVi,
Naam mzee.
nashukuru sana umeweza kufika sehemu hii.
Asanti.
Najua ulikuwa na mengi ya kufanya, ila ukaweza kutenga muda wako na kufuata maagizo yangu.
Naam. Naam mzee. Ni kweli.
BonVi mjukuu wangu, umeona hali inayoendelea hapa,
Naam mzee. Ni kweli nimeiona.
umeona yale ambayo
We, ni maajabu naona.
wanazidi kuyafanya.
Nimeona mzee maajabu. Unaona?
Ona vitu zenye zinafanyika hapa.
Eh? Eh?
BonVi mjukuu wangu,
Naam mzee.
najua sana unashindwa sana sehemu ambayo mamake Anita alienda.
Naam. Naam ni kweli.
Yule mwanamke nilimuondoa hapa na kumpeleka
Naam. Naam.
sehemu ya USA kwa sababu yule ndugu yake Anita alimuhitaji sana.
Naam. Naam. Oh.
Alimuhitaji sana kwa sababu hali yake iliendelea kuwa mbaya zaidi.
Naam. Naam. Oh.
BonVi mjukuu wangu, tunapozungumza wakati huu,
Naam mzee. Naam.
yule ndugu yake Anita ameweza kusaidika.
Naam. Amen.
Ameweza kusaidika.
Amen mzee.
Ameweza kuondolewa katika rehabilitation.
Amen. Naam, asante.
BonVi mjukuu wangu, hakuna nguvu ambayo iko zaidi
Naam mzee. Naam. Amen.
ya nguvu zangu humu duniani.
We, ni kweli mzee.
BonVi mjukuu wangu, nilimwacha kule kwa sababu singetaka aendelee kuona haya.
Naam. Naam. Naam.
Nilitaka kuyazungumzia haya mpaka mwisho
Naam. Naam.
ili yasiweze
Naam.
kumsumbua roho.
Naam.
BonVi mjukuu wangu, usitie shaka, usitie shaka, tutaweza kuyasuluhisha.
Naam mzee. Naam. Ni kweli. Amen.
Katika maeneo ya USA kuna wanadada wengi, kwa maana kwa kawaida ni rahisi sana wanawake
Naam. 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 Naam.
kufungiwa
Guy. Naam.
na kudanganyika,
Naam.
ila wale ambao wanadhani ambayo yanaendelea kwa kawaida katika maisha yao, wanadhani ni mambo ya kawaida,
Naam. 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 Naam.
ila wanachotakiwa kufahamu ni kuwa
Naam. Naam.
yale ambayo wanayaignore, yale ambayo wanayangalia hivi na kuyaacha, hayo ndio matatizo.
Naam. Naam. We.
Hayo ndio matatizo.
Jesus.
BonVi mjukuu wangu, wakutafuta ili waweze kusaidika, wasiweze kuiangalia na kuyaacha tu,
Naam mzee. Ay, naam. Ni kweli.
waweze kutafuta.
Naam.
Wengi wanapata hela na ziwasaidii.
Naam. Ni kweli.
Wengi matatizo yanafika baada ya kupata hela za kufanya project.
Naam. We. Ni kweli.
BonVi mjukuu wangu, wape nambari, wape nambari.
Naam mzee. Nimewapa. Nimewapa.
Anti yake Sara anashangaa sana yale ambayo yanafanyika.
Naam. Naam. Naam.
Halali hapati lepi usingizi,
Naam.
ila leo nitawaweka wazi, nitayaweka wazi, kwa sababu ataendelea kuteseka,
Naam. Waweke wazi mzee. Waweke wazi. Naam. We.
kwa sababu huyu mwanamke ni mwanamke ambaye ni mcha Mungu.
Naam. We, haki mzee, mzee wasaidie, mzee wasaidie. Hapa kwao naona kuna shida mingi, kama leo wameamka asubuhi wamepata sanduku nini imefunguliwa na Sara anaendelea kuongea na bado naona mzee Koka anafanya mambo nini.
BonVi mjukuu wangu,
Naam mzee.
Anita wakiwa na Sara wanionapo mili yao haiwezi ikatulia, kwa sababu
Naam. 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 Naam.
nguvu zao huwa zinatetemeka na kuwatoroka.
We.
BonVi mjukuu wangu,
Naam mzee.
usikuwe na shaka, kwa sababu nikiwa hapa kila kitu kitaweza kutiwa wazi.
Naam. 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 Amen.
BonVi mjukuu wangu, wakati huu Jezebel bado ako katika gangaganga zake,
Naam mzee. Naam. Ako katika ganga ganga zake.
aliyechukua Jeneza na kufukua vile
Eh, naam. Mzee mfumanie.
ni yule Jezebel, yeye ndiye aliyefanya haya.
Yeye ndiye aliyefanya haya.
Kwa kawaida ukimuuliza anti yake Sara atakwambia sehemu hii wakati mwingi ni safi sana,
Naam. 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 We.
na kila baada ya siku mbili wanabadilisha maua.
Naam. Wanabadilisha. Washinde katika jina la Yesu. We.
BonVie mjukuu wangu, zile jeneza huwa zinaoshwa kila wakati.
Naam mzee. Naam. Na mbona mnapiga kelele? Mbona hawa wanapiga kelele? Sasa mbona mnapiga kelele? Hmm?
BonVie mjukuu wangu, hawa wana tu uoga, wanaogopa kwa sababu wamegundua kuwa nitazidi na naendelea kufichua siri zao.
Naam mzee. Wako na uoga? Naam. Naam. Ni kweli.
BonVie mjukuu wangu, zile jeneza ziko katika mikono yake Jezebel.
Naam mzee. Naam. Wow.
Mle ndani mna vitu vya kutisha.
Unasikia mahali jeneza ziko?
Ziko kwa mashetani huko.
Eh,
Nilikuambieni mashetani nafanya kazi.
na
Maana sielewi usiku.
mbona Sara mnajifanya basi kama
Au unajifanya wajui na unajua chenye kinaendelea hapa.
eh?
Hakuna vile inaweza funguka hivyo peke yake watoto watoke waende. Au watoto watatueleza kwenye walipeleka.
BonVie mjukuu wangu, wakati ambapo
Naam mzee. Naam.
wale watoto walipozikwa,
Naam.
walizikwa kila mtu katika kaburi lake mwenyewe,
Wow. Naam.
ila baada ya yule wa mwisho kufariki waliweza kufukua yule mwingine na kuwazika katika kaburi moja.
Naam. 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 Wa. Hey, yeah.
Na hayo anti yake Sara alilia sana, ila hawakuweza kumsikiza
Naam. Naam. Wa.
kwa sababu waliowafanya ni kinyume
Naam. We. Naam.
cha jamii.
Naam.
Hawakuhusishwa katika hili, hawakuhusishwa katika hili.
Hawakuhusishwa. Walifanya private nini?
Naam,
Wa.
BonVie mjukuu wangu,
Naam.
mamake Sara anaweza kufahamisha kuwa katika mazishi
Mamake Sara. Naam.
wale watoto jeneza zao hazikuweza kulazwa, ziliweza kusimamishwa.
Naam. Hazikuweza kulazwa. Ni kweli venye mzee anasema hizo sanduku hazikulazwa.
Hizi sanduku hazikulazwa, yani watoto waliwekwa kama zimesimamishwa. Unajua desturi yetu ni kwamba sanduku zinalazwa, lakini hao walikuwa wamesimamishwa hivi. Ni kama vile ambavyo unaweza kuwa ukipanda miti hapa.
Naam.
Sasa hiyo ndio kitu ilinishangaza kabisa, manake sielewi. Na ukiwauliza wako na kiburi, hawataki kusikia.
Naam.
Yaani wako tu.
Ai.
Waliniambia hiyo ni desturi yako, sasa sijui ni desturi ya wapi. Hao ndio wanafaa kutuelezea ni desturi ya wapi, manake desturi ya kwetu lazima usimamishe nini kaburi kweli? Hapana. Kwetu ni kulaza.
BonVie mjukuu wangu,
Naam mzee. We. Si ni maajabu mzee.
Maajabu kabisa.
aliyewazika si mwingine wala ni Jezebel.
Naam. Naam. Na mbona huyu mwanamke amekuwa na pepo hiyo inakuwa hivyo?
Sielewi, I think ni ile damu yenye anapelekewa. Manake hii ni kafara ilitolewa hapa na bado walikuwa wanataka tena kutoa watu wengine. Huku kwetu kumejaa, yani mazishi, mazishi kila wakati mazishi.
Hivyo sahii kwa hii boma makaburi ni mingi.
Ukitembea hivi kaburi zimejaa kila mahali. Sielewi kabisa, watuelezee. Hata sielewi Jezebel ni nani.
BonVie mjukuu wangu, kuna mambo mengine ambayo ni ficha
Naam. Naam.
ambayo mpaka anti yake Sara hajaweza kufahamu,
Naam, mzee mwambie ajue.
kwa sababu
Naam.
katika familia hii
Naam.
kuna mtu ambaye ni mnunuzi tu,
Ni mnunuzi, unasikia?
ni mnunuzi wa shamba sehemu hii,
Mwenye alinunua shamba. Mwenye alinunua.
na yule ndiye aliyeweza kuangamiza wazazi wake Sara.
Naam. Oh, huyo mnunuzi ndio aliweza kuangamiza wazazi wake Sara.
Sasa yeye ndio aliwachukua.
Yeye ndiye mzee anasema yeye ndiye aliwachukua sababu kulikuwa na kesi ya shamba.
Au
BonVie mjukuu wangu, shamba hili wazazi wake Sara hawakuweza kupokea hata shilingi moja,
Sijui naam mzee. Naam. Oh, aliwaragai.
aliwalaghai
Unasikia kuna hiyo shamba, huyo mtu mwenye alikuwa Oh, huyo mtu mwenye alikuwa ameniambia mwenye alikuwa amenunua shamba ya kina Sara.
na mwisho wake akawaangamiza.
Eh?
Sasa hii ndio ile mambo inakuwa imejificha huku, hata sielewi. Hata sasa ndio naelewa ni nini kinaendelea huku.
Naam.
Kumbe kuna huyu mtu mwenye amepanda kafara hapa ndio waende kuangamia huko pia.
Naam.
Huyu ndio mtu amaliza familia yangu.
BonVie mjukuu wangu,
Naam.
katika zile jeneza
Naam.
Kumebaki tu mifupa ya kichwa
Kijana sasa
Naam.
ya wale watoto,
ako kafara.
Naam.
kwa sababu Jezebel, Anita ukiwa na Sara wanaitumia ile mifupa nyingine katika uganga zao, waliweza kuichoma na kuisiaga
Naam. We, naam. Naam. Wanatumia katika. Naam. Wa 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 wa.
ili waweze kuongezewa nguvu kupitia yale mavumbi.
Naam. Waweze kuongezewa nguvu. Na hapa watu ni fani. Watu hawashughuliki venye hata kaburi imetolewa nini, watu wako
Hakuna mtu mwenye ako na shughuli. Hata isipokuwa ni vile mkuja kushughulika nikakuita. Hakuna mtu anashughulika. Yaani watu wako tu wanaona kama kawaida.
Sasa washughulikie, inawahusu nini?
Sijui watu wanaona, yani wanaona kama kawaida.
Kila mtu ako na maisha yake. Si ni kwako.
Akitueleza.
Ni kwangu lakini hii mambo inaendelea hapa sielewi.
So unataka wengine washughulike nini?
Kumeenda aje?
Naam.
Sielewi nini inaendelea, mniambie.
Huku ni kwako, wewe tuambie kumeenda aje.
Umesikia ni Jezebel alichukua, sio sisi.
Na si nyinyi ndio mnafanya kazi na Jezebel. Mnafaa mniambie mmepeleka wapi? Maanake nyinyi ndio wenye kutumwa.
Enda uulize Jezebel, sio sisi pia wewe.
Mtampata wapi na nyinyi ndio mnamfanyia kazi huko?
Sijui. Enda umtafute, unajua mwenye ako Ah, wewe nyamazie wewe.
Nimtafute wapi? Mimi nafanya kwa hiyo kanisa kweli?
Bonvivi mtu wangu,
Huyu mzee uko sure anaongea ukweli ama si
Naam mzee.
wanakijiji wa sehemu hii
alidanganywa?
Naam.
wanaogopa sana boma hili,
Wanaogopa sana. Wanaogopa boma hili.
kwa sababu anti yake Sara atakwambia kuwa hakuna jirani ambaye huwa anawatembelea katika sehemu hii.
Naam.
Juu ya roho yake mbaya.
What Jesus? Huh?
Si roho yangu mbaya, ni sababu ile mambo yenye inaendelea huku Boni.
Hakuna.
Huku nimekaa ni kama mimi ndio nachukua watu.
Jitazame tu. Roho mbaya.
Roho yake mbaya ako na roho huyu mama hata
Watu wanasema ati mimi ndio natoa watu sacrifice. Na sijui hata maneno ya sacrifice, sielewi sacrifice inatolewaje, lakini kila mtu akikaa ananifanyia tu hivi, ati huyu ni mchawi, huyu ni mchawi.
sema ukweli.
Mimi nimekuwa mchawi kivipi?
Sema ukweli.
Hakuna.
Mimi naomba mzee Koko anisaidie.
Watu wanakujua.
Kila mtu
Kila mtu akikuja hapa anajua mimi ni mchawi.
Kila mtu hapa anakuchukia kwa nini?
Ni sababu yenu nyinyi watoto.
Sababu yetu hata before walikuwa
Sababu yetu saa ngapi?
Ni nyinyi
wanakuchukia.
Hata
wenyewe mko na roho mbaya, mnafanya nachukiwa na watu huku.
Hata before ulikuwa unachukiwa kwanza.
Watu wako na roho mbaya sana, wanafanya nachukiwa huku.
mtu anaweza kaa na huyu mama.
Mimi siwezi kaa huku na amani sababu ya watoto.
Ah, si before ulikuwa
Hapana.
Wako na roho mbaya kabisa.
unachukiwa.
Naam.
Before sisi alikuwa
Si bado ulikuwa
Yale masauti ambayo
unachukiwa.
Naam.
Ah, we.
yanatoka katika boma hili kila usiku kuanzia saa 8 ni ya kutisha sana, ni ya kutisha sana.
Naam. Naam. We, ni ya kutisha. We.
Ndiyo sababu wanakijiji wanahofia sana kuingia katika boma hili.
Naam. Sana. We.
usikize mzee wako, pengine ndiye amechukua hao watoto.
Bonvivi mtu wangu, katika lile jeneza
Naam. Naam.
mna pesa, kuna picha za watu ambao
Mna pesa. Mm. Naam. Naam.
mwaka huu huwezi kuisha kama hawajaweza kuangamia.
Naam. We.